Na gavana ambaye anaingia ingia pale amechelewa kidogo tu, na atatueleza ni kwa nini amechelewa kwa sababu time imesonga songa. Ni saa 1 na dakika 17 na ndani ya studio tayari tuko na Bwana Babu Owino ambaye anataka kuwa gavana kaunti ya Nairobi. Babu Owino, unajua the last time ulikuwa hapa ndio ile siku baba alituacha, unakumbuka?
Nakumbuka sana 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 sana, na ilikuwa bahati mbaya zaidi.
Na ulikuwa unaongea hata ukuwa na habari yoyote, ukiondoka tu hivi ukapokea simu kwamba baba ameenda.
Actually venye niliondokea hata sikufika kwa lift. Nikapigiwa simu simu simu, nikaambiwa baba ameenda. Ilikuwa very unfortunate, na nikasema ai, what a coincidence.
Na nakumbuka your last statement ukasema baada ya baba ni babu.
Na hivyo ndio nilisema hewani.
Baada tu kuondoka hivi baba akaaga.
Imagine bwana. Na yeah, it was very unfortunate but hatukukuwa tunajua ni nini ilikuwa inafanyika. Juu hata nyinyi wenyewe mngepata hii habari. I'm very sure hata nyinyi mlipata habari after hiyo interview.
Hatuko na habari baada ya wewe kuondoka pale.
So it was such a coincidence yenye ilikuwa very unfortunate kwa mzee wetu, na bado tunaombea baba mahali yupo ako pema peponi.
Na baada ya pale pia ukaacha chama ya baba.
Gidi, mambo ni mengi, mambo ni mengi zaidi.
Karibu sana.
Mambo ni mengi.
Hiyo
Hii mambo ya chama cha baba, hiyo ndio chama yenye ilitulea sisi. Tunaheshima kwa Baba Raila Amolo Odinga, yeye ndiye alikuwa my political mentor, na huyo baba ndio tunampenda mpaka saizi. Baba mwenyewe venye alipoona kuna tatizo kwenye Ford Kenya ambayo ilikuwa chama cha babake mzaliwa, aliwachana na hiyo chama cha babake akatengeneza NDP. Hiyo NDP ilienda ikasweep seats mingi sana Kenya nzima na ikasweep seats zote kule Nyanza, isipokuwa seats mbili pekee ndio iliendea Ford Kenya. So kama kuna shida, demokrasia inasema ya kwamba unaenda mahali penye hakuna tatizo, na pia tutaongelea hayo, na hiyo ndio Linda Mwananchi.
Okay. Tukiendelea na kipindi haya, jambo la kwanza, kwa sababu najua huwa tunauliza mashabiki waweze kututumia maswali. Jambo la kwanza ambalo mashabiki wengi walikuwa wanataka kuuliza, wewe kama mheshimiwa ambaye unataka kuwa governor wa Nairobi, pale City Hall tumesikia habari kwamba kuna delayed salaries, counties workers pia inasemekana kwamba wanalalamika hapa na pale. Ikiwa ungekuwa governor hivi leo, hebu tuambie exactly ni mambo gani ungeweza kutekeleza pale?
Gidi, kwanza ni unfortunate sana kwa City Hall kama gavana yuko pale, yeye anapata salary yake, lakini kila mwezi gavana salary yake inafika on time, lakini wafanyikazi over 18,000 workers salary zao hazifiki on time kila mwezi, na unapata ya kwamba excuse yenye anapeana ni ya kwamba juzi kulikuwa na delayed budget. Kitu ya kwanza, kama we ni gavana umejipanga, mbona budget ya Nairobi County Government ikataliwe na MCA? Mbona hiyo budget ilipitishwa after July, after a new financial year? Budget inapitishwa later on after June imepitishwa, ilikataa kupitishwa na MCAs. July ilikataa kupitishwa na MCAs. Juzi ndio wamepitisha budget ya County Government of Nairobi. Na ukiwacha hiyo, kuna own source revenue. Budget isipopita, kuna venye controller of budget ana handle mambo za salaries. Anaweza kuwa wana organize, wana release only salaries za county workers ziende kwa workers. Own source revenue inafaa ina provide for such occurrences so that salaries zilipwe on time. But hiyo si mambo ya kigeni. Tumeona pale City Hall kumekuwa na shida sana in terms of mambo ya development. Tuliambiwa ya kwamba Nairobi County ina assign only 3% of the budget. Budget saizi ni 49 billion. Hapo awali kulikuwa na around 43 billion. Hiyo 43 billion, only 3% imewekewa development. Hiyo ni county yenye hakuna development yenye inaweza fanywa. Mimi kama Babu Owino, kazi ya uongozi nimeshakuwa proven and tested. Pale Embakasi Mashariki nimekuwa ranked the best member of parliament. Saizi ni kama mara ya tatu with credible pollsters yenye hata nyinyi kama Radio Jambo pia mna announce na mnajua credibility ya Infotrack. Mimi kama Babu Owino, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tukiingia pale tukiwa governor, jambo la kwanza ambayo tutafanya, ni kuhakikisha kwamba workers wa County Government of Nairobi wako motivated. Wako motivated, wanalipwa salaries on time, mambo yao ya insurance iko sawa, ili hawa wafanyikazi wawe na motisha ya kufanyia wana Nairobi kazi. Jambo la pili, mambo ya garbage. Garbage iko kila mahali, Ghost. Ukienda kila mahali Nairobi, ukitoa kichwa kwa gari hivi ni takataka. Na unaambiwa hii ni unique problem. Nairobi haina unique challenges. Kusweep garbage cannot be a unique challenge. Garbage imekuwa overpowered na cartels. Na governor ni mmojawapo wao cartels. Wanahakikisha kwamba takataka haiishi hii Nairobi ili watengeneze pesa. Hewa inalipwa, kazi haifanywi. Ukidevolve hii garbage collection, upeleke at the county, at the ward level. Vijana wa register makampuni, wamama wa register kampuni na wazee pia, kisha wapatie kazi ya kucollect takataka. Hata hapa penye tuko studioni ni ward. Hii ni ward. So everywhere ukifanyia kazi, my brother, upatia watu kazi vizuri ya kucollect garbage, hautaona takataka anywhere hapa Nairobi. Jambo la pili ni jambo la maji, ukosefu wa maji hapa Nairobi. Nairobi imekosa maji. Utapata place kama hapa Lavington, Westlands, Karen, watu wanapata maji siku 2 kwa wiki. Je, mahali kama Kibra, Jacaranda, kule Zimmerman, utapata watu hawapati maji. Hii yote ni kazi ya gavana wa Nairobi. Kitu ya kwanza, utapata maji haifiki kwa intended destinations kwa sababu kuna cartels ambao wana block maji na wanauza maji. Governor anaweza maliza hii asipokuwa cartel, asipokuwa part of our cartels. Zile infrastructure zenye zilifanyiwa za kitambo, zile za zamani, utapata leakages. So maji inakuwa lost through leakages, inapotea. Na pia kuna contamination na sewage. Na hiyo pia inaturudisha kwa mambo ya kutengeneza sewer lines. Unaongea na the national government, tuna need 2 dams around hapa Kiambu ama Murang'a ya kusolve hii water challenge in Nairobi. Lakini huwezi fanya hayo kama wewe ni gavana ambaye sio sober na gavana ambaye hataki kuangalia masilahi ya wananchi. Jambo nyingine ni mambo ya mabarabara. Gidi, Ghost. Ukiingia hapa mitaani, mabarabara ziko mbovu zaidi. Drainage system mbovu zaidi. Kukinyesha kuna mvua. Mvua saa hizo inatengeneza mito. Mito ya Westlands, hii Waiyaki Way inaingia CBD. Lang'ata Road inaingia CBD. Ngong Road, Mombasa Road, Jogoo Road. Hii ni maji yote inaingia CBD. Na hii maji ina sweep watu, inaua watu, tunapoteza maisha ya watu, tunapoteza property. Utapata kwenye mitaa, kwenye slums, maji imelipuka kwenye mito, Nairobi River, Ngong River, Mathare River. Maji imelipuka, maji inapeleka mpaka uniform ya watoto, maji ina sweep watoto wetu, inaua wamama wetu, wazee wetu, na maji inaua watu, ina destroy property. Tengeneza stormwater drains. Angalia gradient ya Nairobi venye inakimbia in a slope from Westlands to Eastlands. Angalia hizi rivers tatu, Nairobi River, Ngong River, Mathare River. Ona venye unaweza fanya dredging. River unaweza tengeneza iwe deeper so that iwe na capacity ya kuhold hii maji, na hii maji idirect to a dam. Kuna dams hapa Nairobi, na hizi dams hakuna kazi yenye nafanya hizi dams. Unaweza weka hii maji hapo so that you use it for another purpose. Mambo ya irrigation, agriculture inafanywa Nairobi, unajua vizuri. Constituencies kama Kasarani, constituency kama Dagoretti South, kuna proper agricultural activities. Ukiangalia haya mambo, hiyo mambo ya barabara, hapo pia watu watapata makazi hapo. Wewe kama gavana, hakikisha watu wapate kazi. Watu watapataje kazi? Jambo la kwanza, kupeana hizi tenders za garbage collection. Jambo ya pili, kujenga hizi mabarabara, maengineers watapata kazi, technicians watapata kazi, mafundi na watu wa mikono pia watapata kazi.
Okay.
Concentrate kwa mambo ya ECDs, jenga mambo ya ECDs, walimu watapata kazi, tena watu wapata kazi ya ujenzi pale. Lower the cost of doing business in Nairobi so that at least licenses iwe at affordable rates na itoke within one day. Watu watakuwa wanaanza pia mabiashara hapa na pale. Weka fund kando ya wana Nairobi ya kuwapatia kama loan. Vijana wakuje wachukue loan na watarudisha wakishafanya biashara ili wengine pia waweze kupata. So Hiyo mambo ya kazi peana, mambo ya maji tengeneza, mambo ya barabara tengeneza, mambo ya garbage tengeneza, mambo ya sewer. Ukitoka hapa utapata sewage imelipuka kila mahali. Kule Soweto, kule kwangu, gavana alipewa 400 million na World Bank through KISIP. Watengeneze mabarabara Soweto in Lower Savannah Ward, watengeneze mabarabara in Mathare constituency and Roysambu constituency. Ukiona kazi ambayo imewachwa pale, contractor ameenda amechimba mitaro, amechimba barabara yote, amewacha hivyo. Maji inakuja, mvua inanyesha, inajaa. Juzi hata tulipoteza mwana Embakasi Mashariki pale kwa sababu ya barabara kama hiyo. Ukiuliza contractor anasema ame raise certificate ya kazi ya kwanza alipwe, pesa imeshaisha. Kuuliza gavana anasema ati hajaweka hiyo barabara kwa budget, na barabara imekuwa funded na World Bank. These are records zenye ziko pale. Na juzi mtu amefariki hapo, wana Embakasi walikuwa wanasema, "Babu, mbona usiongelee hii mambo ya county government, kwa sababu tunapoteza hata maisha hapa na masilahi yetu pale, watu wanaweza pata magonjwa."
Okay.
Mambo ya sewer, tengeneza mambo ya sewer. Hii Nairobi infrastructure ya sewer lines tengeneza. Kwa slums ukienda, watu wanapata kipindupindu, watu wanapata magonjwa tofauti tofauti, kwa sababu kuna uchafu kila mahali, kuna sewage kila mahali. Ukidirect, tengeneza public toilets in these public utilities, zile mashamba ambazo ziko public utilities, tengeneza vyoo, choo mingi hapo, alafu hizi choo ziconnect na hizi sewer lines.
Haya basi.
Alafu pia unaweza tumia hii honeysuckle exhauster ikijaa pia. So when we do some of these things, Gidi, kutakuwa na mabadiliko because hizi si unique problems, na si ati unatumia pesa kwa mfuko yako.
Tumekupata, unaona kwamba itaweza. Okay. Nimekuelewa. Tumekupatia nafasi uweze kuuza sera yako na umeuza sera na umezungumzia karibu kila swala ambalo tulikuwa nauliza pale. Kwa hivyo tutakaporejea, kwa sababu tunaingia kwa habari za saa 1:30, nitaweza kuanza kuuliza vile utaweza kuyatekeleza. Umetueleza shida yote ambayo inapitia hapa Nairobi, pamoja pia na mambo ya siasa, kwa sababu haya mambo yote pia inaingiana na siasa. Lazima siasa ingiane. Kwa mfano, ikiwa utakuwa unachaguliwa na labda rais ni tofauti, na tunajua serikali kuu huwa wanashirikiana na serikali ya kaunti, ikiwa mtakuwa mnaelewana itakuwa namna gani?
Yes.
Hiyo utajibu. Alafu pia kuna swala la MCAs. MCAs mara nyingi, ikiwa labda umechaguliwa kama governor na una MCAs wa kutosha wa kuweza kusaidia kwa ile kazi, itakuwa namna gani? Imewahi kufanyika hapa Nairobi. Nakumbuka kuna wakati mmoja ambapo MCA wameingia pale na mara moja wanataka kutoa governor, inakuwa ni tatizo pale, na si kaunti ya Nairobi peke yake, kaunti nyingi. Kwa hivyo hiyo pia utajibu tutakaporejea. Haya, nina maswali ambayo ningependa kuuliza kwa pamoja ili Mheshimiwa Babu Owino muweze kuyajibu. Kuna shabiki mmoja anauliza, what have you achieved in Embakasi East that proves you can successfully manage an entire Nairobi County ambayo ni kubwa kuliko constituency?
What
Hiyo ni swali la kwanza. Alafu mwingine anauliza, why should Nairobians elect you governor if you have already spoken about bigger political ambition beyond 2027? Yaani ni kama hiyo swali pia nilikuwa nimewekewa hapa kwamba uliwahi kutangaza kwamba unataka tu kuwa governor wa Nairobi muhula moja, alafu unawania nafasi ya urais. Tutakuamini namna gani kwamba nia yako ni kuwa governor na kushughulikia mahitaji ya Nairobi, wala sio kupata mpenyo ya kuwania nafasi ya urais? Hilo ni swala ambalo nafikiri.
Umejua Gidi, hauwezi chaguliwa kama hujafanya kazi. Ili ukuwe rais wa Kenya, lazima prove to people that umefanya kazi. Ili niwe gavana wa Nairobi, lazima ni prove to people, niambie watu ni nini nimefanya Embakasi Mashariki, na wana Embakasi Mashariki wanaweza jitokeza kusema kwamba Babu anaongea tu ama Babu amefanya kazi. Ili nitoke kwa gavana niende niwanie kuwa rais, lazima kazi nifanye hapa County Government of Nairobi, ndio wana Nairobi waseme ya kwamba Babu ametufanyia kazi vizuri, sasa tumpeleke juu. Mimi na move na ambition. Kila binadamu ako ambitious, hata wanyama wako ambitious.
Kwa hivyo unataka kuwa governor one term.
Mimi naenda kuwa governor one term 2032, 2032.
One term.
Mimi ile one term mi ndo naitaka, eh? 2032 twende State House. Na hii ni mambo ambayo mimi sijai plan sahi. Hii ni mambo ambayo niliplan nikiwa kwenye kule University of Nairobi. Nilijua 2017 nitakuwa member of parliament, niende terms mbili, 2017 na 2022. Kisha niende governor 2027, Kisha tuende rais 2032. Kwa hivyo nimejua pia tuko na mrengo wetu wa Linda Mwananchi na United Opposition, watakaa pamoja
Kwa hivyo tukibakia hapo
nikiguzia hiyo tu, tukikaa pamoja watoe mtu mmoja kukuwa rais wa nchi, huyo mtu pia apige term moja. 2032 wawachie Babu, His Excellency ya 2032.
Kwa hivyo hiyo ndio mipango, hiyo ni mipango ambayo utakuwa unapeleka kwa Linda Mwananchi kwamba ataka
Now nimeshawaambia tumekaa chini kama maviongozi, nikawaambia sisi wote ni viongozi hapa, pigeni one term, mi pia napiga term moja governor, kisha tutafute rais.
Ya governor.
Mimi mwenyewe nitaenda rais 2032. Hiyo 2027 nimewachana nayo.
Kwa hivyo hata Sifuna ushamwambia kwamba ikiwa Sifuna atakuwa mgombeaji anaenda one term.
Anajua, anajua ikiwa ni Sifuna ndiye anaenda, aende one term, apige one term, Babu achukue 2032.
Ikiwa ni Kalonzo ushamwambia.
Ikiwa ni Kalonzo ndiye anaenda, apige one term, awachie Babu Owino 2032.
Ikiwa ni Matiang'i one term.
Mtu yeyote ni one term. Mimi niende pale nitapiga two terms kwa sababu nitafanyia wananchi kazi. Alafu Gidi, wacha nikuelezee ni nini nimefanya Embakasi Mashariki.
Na utuambie ni kwa nini tukuamini na hii mambo ya one term kwa governor, kwa sababu unajua Mkenya mara nyingi wanaona hawa magavana vile wakiingia ushukani wanajua hawezi chaguliwa mara nyingine. Kwa hivyo wakiingia kazi yao ni kupora. Kwa hivyo tutakuaminiaje kwamba Babu Owino nia yako si kupora county, uende upige nao campaign ya president 2032?
Umejua Gidi, nimekuwa nikisikia watu wakisema huyo Babu mjaribuni gavana, mtaona. Mnaona nini? Watu wa Embakasi Mashariki wameona nini? Si wanaona tu mazuri. Nairobi iko, Embakasi East iko in Nairobi. Na Embakasi East nimefanya kazi. Hujaisikia any audit report ya kwamba Babu amepora mali ya Wakenya. To whom much is given, much is expected. And if you are given also little and you utilize it well, unakumbuka ile story ya master and his servants. Master alipotoka akienda kukuwa crowned a king in another kingdom, aliita three servants. To the first servant akapatia four minas. To the second servant akapatia three minas. And to the last servant akampatia one mina. Na akamwambia nyinyi ndio hiyo. Alipoenda akakuwa crowned a king, aliporudi akawaita servants, akamwambia ile mambo yenye niliwapatia mlifanyaje? Wa kwanza alimwambia mimi master niliinvest nne nikapata nane. Akapewa 8 cities to manage, akapewa promotion. Mwingine akasema hizi mbili zangu nimeimanage nikapata nne. Akapewa 4 cities to manage. Wa mwisho akasema master, nilikuwa nakujua na ujeuri yako, nilikuwa najua una roho mbaya zaidi, nilichimba shimo nikaficha hii, ndio hii chukua. Na yeye mwenyewe akanyang'anywa hiyo one mina na akafukuzwa kwa hiyo kingdom. Ndiposa the saying that says if you have little and you don't utilize it well, that little will be taken away from you and added to those who have. Kama Embakasi East tulipewa na tumemanage vizuri, the best thing ya Nairobians kufanya ni kutupatia Nairobi. Hakuna anywhere yenye umesikia Babu na mambo ya corruption ya Embakasi East Mashariki, hata shilingi moja, hata ya basari. Mimi napeana basari kwa kiwanja, kila mtu akiona. Uliniuliza ni nini tulifanya hapa Embakasi East. So hawa naysayers yenye kila saa wanasema jaribuni Babu na governor, mtaona yeye ni nani. Mbona watu wa Embakasi East kweli mtaona mi ni nani? Kwa sababu mimi nafanya kazi, mtaona kazi ile yenye nafanya. Watu wa Embakasi East our complain. Ukiona pale Embakasi East, nataka nikusomee some of the things yenye nimefanya. Pale Mihango Ward tumetengeneza Kigwadhi Road in Mihango yenye inaelekea Kayole Link Road. Tumetengeneza barabara ya Shooters to Gesora Junction. Tumetengeneza Hurlingham Road. Tumetengeneza St Michael's Road iko pale Choka. Tumetengeneza Chok Road. Tumetengeneza ile barabara inatoka through Mihango Primary, ina coordinate inaenda Assumption School to Rofin School na ina join Kangundo Road.
Okay. Bwana Babu, kwa sababu ya muda na tuko na mambo mengi ya kuuliza.
Ndio. Hapa total yenye nimetengeneza, wacha in summary.
Na kuelewa. Tunaelewa kazi ya ubunge na mojawapo ya kazi ya ubunge ni mambo ya maswala pale bungeni, mambo ya legislation.
Ndio.
Hebu tuambie pale bungeni, bills ngapi umeweza kusponsor pale ama ni sheria gani umeweza kuangazia pale apart from barabara?
Very good. Very good. Gidi, wacha ni summarize hii.
Yes.
Pale tumetengeneza a total now of 88 roads in Embakasi Mashariki. Kila shule nimenunulia basi. Kila shule nimejenga madarasa. Nimejenga, there are two more schools nimeshajenga, imeisha sahi. Ya kwanza inaitwa Donholm Secondary School. Iko pale Donholm. Alafu shule ya pili iko pale Mihango. Nimejenga a full primary school in Mihango. Shule ya tatu natengeneza shule pale ndani ya GSU, a full primary school. Shule ya nne yenye inajengwa, yenye inaisha, yenye inaendelea sahii iko pale Tasia, a full primary school inaisha pale Tasia. Every school in Embakasi East nimefanya renovation zote.
Hiyo ni representation.
Bursary tumepewa. Nakuja hapo, nakuja kwa hii mambo ya bills. Don't worry about it.
Yes.
Si mimi ndio niko bunge, ndugu yangu.
Yes.
Maji pale Embakasi Mashariki, because uliniuliza ni nini nimefanya huko. Maji pale hakuna shida. Tumeweka 28 boreholes. Saa hizi tuliweka pale water reservoir iko pale Embakasi Garrison, ina supply maji kwa wana Embakasi Mashariki wote. Hiyo ni kazi side ya maji. Makampuni ambazo ziko Embakasi Mashariki niliongea nao, wananipatianga nafasi hapa na pale, naingiza mavijana na wamama wetu wako pale. Table banking sahii ya wamama yenye iko juu yenye nilianzisha iko na around 8 million sahii, yenye wanakopesha pesa, wanaregesha, wanafanya nao biashara, na kuna matable banking zingine yenye tumeanzisha kwa hapo chini yenye nasaidia wamama wetu. Tukuje bungeni. Hayo tu ni kwa baadhi ya vitu zenye tumefanya kidogo. Tukuje bungeni. Bungeni pale, the work of a member of parliament is to legislate laws.
Kweli?
Legislation means and oversight under the doctrine of separation of powers, checks and balances that was opined by a great man in 1940s called Charles Louis de Montesquieu Baron de Secondat kule France.
And oversight.
Hiyo ni kazi yangu ya keep checks and balances. Bili ya kwanza yenye inakuja second reading ya Babu Owino, a private bill yangu yenye nasaidia, ni bill yenye ya kuexpunge petty offenders of their criminal records from the system. Ni nini namaanisha? Mtu akishikwa hapa kwa sababu ya kanjo, amepelekwa kotini, ama maandamano, which is a constitutional right, ameshikwa amepelekwa pale, ama hizi mambo za assault na mmemaliza, umeserve, umemaliza. Kuna criminal records pale kwa DCI. Siku yenye unakuja kutafuta kazi hapa kwenyu ama mahali popote, unaambiwa leta certificate of good conduct. Hii certificate of good conduct saizi ikichapishwa inatoa ya kwamba ulikuwa na criminal record ya touting ama ya kanjo ama criminal record ya maandamano. Ukienda kutafuta kazi, hakuna mtu yote atakupatia kazi kwa sababu ya hiyo. So tunasema ya kwamba the moment umeshamalizana na hii, umelipa fine ama umeserve, inafaa hiyo criminal record yako itolewe so that ile certificate of good conduct ibaki iwe safi. Cases yenye tumewachana nayo yenye hawatatoa criminal records ni kama sexual offenses, mambo kama za defilement, rape, mambo za capital offenses. Kuna cases za murder, kuna cases za robbery with violence, cases kama hizo, ma treason, hizo bado zitabaki. Lakini hizi cases light light, petty offenders, utapata misdemeanors, utapata hawa watu wetu wanakosa opportunity.
Petty offenders. Okay.
Mtu ametoka jela, ameserve hata 6 months, akitoka nje ana lose hope because akienda kutafuta kazi inasemekana ya kwamba alishafungwa. Huyo mtu anakuwa punished double, amesha serve na tena akitoka nje hawezi pata opportunity. Hiyo ni bill inakuja second reading, inaenda kupita.
Ah, okay.
Another important bill yenye iko in my name, the Kenya School of Law Amendment Bill. Hapa over 8,000 students across the country wana shida. Mtoto wako umempeleka shule, ameanza kwa diploma, amefanya law. Kumaliza diploma anaenda degree, amemaliza degree, amepata first class ama amepata pass, akafanya masters ya law. Ati huyu student haezi join.